Karibu katika sehemu ya 6 ya hii simulizi inayoitwa Hukumu ya Penzi. Karibu sana tuweze kujua nini hitimisho la kijana Daniel. Lakini tujue tu ya kwamba katika sehemu iliyopita tuliweza kuishia pale ambapo bidada Nisha alikuwa amejipeleka kituo cha polisi kutoa maelekezo, lakini pia Daniel naye alikuwa akiendelea kusuka mipango yake kwa ajili ya kuwaangamiza wanawake waliokuwa wamebaki, Mwanaidi, Nisha pamoja na Lea. Basi karibu sana. Kwa hiyo binti, unataka kusema kwamba kuna mtu ambaye anaweza kuwa ndiye anayehusika kuliangamiza kundi lenu? Lilikuwa ni swali ambalo mmoja wa askari aliyejitambulisha kwa jina la Thomas aliuliza. Nisha alikaa kimya, kisha akasema, siwezi kujua, ila nahisi hivyo. Haiwezekani watu watatu ambao ni marafiki kuuawa mfululizo, tena vifo ambavyo vinafanana. Je, una picha zozote za kumbukumbu ambazo uliwahi kupiga pamoja na marafiki zako hao? Lilikuwa ni swali jingine ambalo Thomas aliliuliza. Nisha alikaa kimya kisha akasema, natumai picha zinaweza kuwapo, ila mpaka sasa sijui naweza kuzipata wapi, ila naahidi kuzitafuta, nikizipata nitazileta. Upelelezi wa mauaji ulichukua ukurasa mpya baada ya mwanamama anayedai kuwa na wasiwasi na kuupoteza uhai wake kama ilivyotokea kwa marafiki zake. Wakati huo anawaahidi askari kuwaletea picha ambazo aliwahi kupiga picha na marafiki zake, na miongoni mwa picha hizo mtaalam Daniel anaweza kuwepo. Ilikuwa ni jambo lenye kuleta hamasa na imani kwa mara nyingine. Tumaini la kumpata muuaji liliibuka upya baada ya misukosuko na mihangaiko ya hapa na pale. Hapakuwa na mtu ambaye alikuwa na matumaini ya kwamba kuna uwezekano wa mwelekeo wa kumpata muuaji kama unavyoweza kupatikana. Ijapokuwa haikuwa jambo la kuiwekea imani kwa kiasi kikubwa, lakini pia halikuwa jambo ambalo linapaswa kuachwa na kupuuziwa kirahisi, kwa sababu hakuna ambaye alikuwa na uhakika ya kwamba kila kitu alichokuwa nakisema mwanamama yule kama kilikuwa na ukweli, lakini hawakutaka kupuuzia chochote. Hakuna hata mmoja kati yetu anaijua chochote kuhusu muuaji. Hivyo tutawapokea kwa mikono miwili watu ambao watakuwa tayari kutoa ushirikiano kwa polisi. Mtu yeyote ambaye ataonyesha kuwa ana utayari wa kushirikiana na sisi, hakika tutamkaribisha na tutamsikiliza. Msimzuie mtu ambaye anasema ana jambo la kutusaidia. Msimzuie mtu ambaye anasema ana jambo la kutusaidia polisi ili kumpata muuaji. Kitu pekee cha kufanya ni kumpokea na kumsikiliza. Ukishahakikisha kwamba umemsikiliza kwa umakini, muulize maswali, na baada ya kumsikiliza na kukusanya maelezo kutoka kwake, basi fanya kazi taarifa zake. Fanya kazi taarifa zake, lakini unapaswa kuzifanyia kazi kwa umakini mkubwa mno. Maneno hayo yalisemwa na mkuu wa kituo cha polisi Mtoa Mbu mara baada ya Nisha kuondoka kurejea nyumbani. Alisema haya ili kuwapa tahadhari askari wake wasije wakapokea taarifa kutoka kwa watu wenye nia mbaya, basi wakajipeleka kichwa kichwa na kupoteza uhai wao. Kupoteza askari zaidi ya 10 katika usiku mmoja ilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa likimuumiza moyo kila mmoja wa askari ambao walikuwa wakifanya kazi chini ya Afande Chacha. Ni majira ya jioni katika kijiji cha Mlimani Park. Lea alikuwa amekaa na marafiki zake nje kidogo ya nyumba yake. Walikuwa wakizungumza na kucheka pamoja. Lilikuwa ni jambo lenye kuleta hamasa kwa marafiki. Kukaa pamoja kwa umoja ni jambo jema sana. Baada ya muda Lea akasema, ngoja niwaambie ambacho kilinikuta jana mwenzenu. Ehe, tupe ubuyu Shostito. Basi jana si akaja rafiki yangu wa zamani kama miaka 10 iliyopita. Eti ananipigia simu, ananiambia kwamba ana wasiwasi kuwa huyu muuaji atakuja kutua na sisi. Yaani, unajua alinichefua bibi wewe.
Yaani aniona mimi kama vile kikaragosi wa kuuawa kirahisi rahisi. Hebu nitolee ujinga wake kule. Eti jamani, nyie mnadhani kwamba kuna mtu ambaye anaweza kaingia ndani ya nyumba yetu bila ridhaa yetu? Jamani. Marafiki zake walicheka kwa pamoja. He he he, halo. Shosti, huyu atakuwa aliparama zake huko, sasa kamuaje kujikomba komba. Si ni bora ungempatia hata pesa kidogo. Waliendelea kucheka bwana. Kama vile wasemavyo wahenga, mla kunde hula kasahau, lakini mtupa maganda hawezi kusahau kamwe. Basi kwa upande wa Lea, yeye hakuwa na wasiwasi wowote ule kuhusu maisha yake, wala hakutaka kuamini ya kwamba kuna uwezekano wa yeye kuuawa. Akijaribu kuvuta kumbukumbu zake, hapakuwa na kumbukumbu inayomuonyesha kwamba alifanya jambo ambalo linaweza likamfanya kastahili adhabu ya kifo. Kila mara alipoupeleleza moyo wake, kitu pekee alichokiona ni kwamba alikuwa msafi kabisa, asiyekuwa na doa lolote. Lea alisahau kila kitu, wala kuona haja ya kuwa na hofu ya kitu chochote, ukizingatia mume wake alikuwa na pesa za kutosha. Basi alijihakikishia kwamba hakutokuwa na kitu chochote ambacho kinaweza kumtokea. Hivyo aliamua kuendelea kuishi maisha yake akiwa mwingi wa amani na furaha moyoni mwake. Hakuwa na haja ya kukumbuka ya zamani. Ndio maana alipopata mwanaume wa kueleweka na mwenye pesa, aliamua kuwapotezea kabisa marafiki zake. Akasahau kabisa walikotoka wapi, jambo ambalo halikuwa la kiungwana kabisa. Baada ya mihangaiko ya hapa na pale, Daniel alikuwa ametulia nyumbani kwake. Hakuwa na papara wala hakuwa na wasiwasi. Alitambua wazi kuwa mambo yote lazima yatakwenda kama alivyokuwa amepanga. Hakuwa na hofu kwa kuwa alikuwa ametimiza masharti ya kutunza siri, kwani hakuwa amemwambia mtu yoyote kuhusu mambo ambayo alikuwa akiyafanya. Hivyo hakukuwa na mtu yeyote yule ambaye angeweza kumshuku ya kwamba alikuwa anahusika na mauaji. Baada ya kufanya kila kitu alichokuwa amepanga kufanya kwa siku hii, Daniel aliingia bafuni, kisha kaoga na kutoka kwenda kujiburudisha kama ilivyokuwa kawaida yake. Alifika katika bar Scorpion Pub na kukaa katika sehemu ambayo alikuwa anaipenda siku zote, kwa kuwa ilikuwa ikimficha yeye kuonekana na watu, lakini pia ilimwezesha kuona kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea katika baa kwa wakati mmoja. Daniel aliagiza kinywaji chake na kuanza kunywa taratibu, huku akisikiliza muziki laini uliokuwa unapigwa kwa wakati ule. Katika kichwa chake Daniel alikuwa anawaza ni kwa namna gani ataweza kuikamilisha kazi ambayo alikuwa ameianza. Ijapokuwa alikuwa anafahamu fika ya kwamba kazi ilikuwa ni lazima ikamilike, lakini alikuwa na wazo la kuacha kufanya mauaji kwa muda ili kuacha askari wasahau kuhusu swala hili, kwa sababu kuna matukio kadhaa ya kutisha yalishawahi kutokea katika siku za nyuma. Polisi wakayafuatilia kwa kina, lakini matukio yale yalipofikia ukomo, basi polisi nao waliacha kufuatilia kabisa hayo maswala. Hivyo Daniel alitambua wazi ya kwamba kama akiacha kufanya mauaji kwa kipindi cha muda fulani, basi polisi nao wangeacha kumfuatilia. Mpango aliokuwa nao Daniel ulikuwa ni mzuri kwake, lakini kwa upande mwingine ulikuwa ni mpango ambao ulikuwa unamuongezea hatari kubwa sana, kwa sababu kama akiacha kufanya mauaji kabla ya kazi yake haijakamilika, kuna uwezekano polisi wakafika mbali katika uchunguzi wao na kufanya kila linalowezekana wakamkamata. Swala hili Daniel hakulifikiria kabisa, wala hakuwa mwerevu kiasi cha kuweza kutambua ya kwamba alikuwa anajichimbia kaburi lake yeye mwenyewe. Baada ya masaa mengi kupita, yapata saa 3 za usiku, Daniel alikuwa anajiandaa kurejea nyumbani kwake. Alimuita mhudumu na kumpatia pesa yake ya bia mbili ambazo alikuwa amekunywa, kisha akavuta kofia yake na kuuficha uso wake, kisha kainuka ili kutoka katika baa ile. Alipofika mlangoni, Daniel alipishana na polisi watatu ambao walikuwa wamevalia kiraia. Miongoni mwao alikuwepo Koplo Galula, Koplo Laurent na askari mwingine wa kawaida aliyemtambua kwa jina la Venance. Daniel aliwatambua vyema hawa askari kwa kuwa alikwisha kukutana nao mara kadhaa katika maeneo mbalimbali. Lakini pia amekuwa akiwaona mara nyingi wakiingia baa wakati wa usiku ili kuweza kujiburudisha. Naam, mara baada ya kuwaona, Daniel asimama na kuangalia. Alisimama na kuangalia, waliingia moja kwa moja mpaka sehemu ambayo walikuwa wameketi. Basi aliendelea kusimama mpaka pale alipowaona wameagiza vinywaji. Moyoni akajisemea Daniel, ni vyema kama nikirejea ndani na kuangalia kama kuna kitu chochote ambacho ninaweza kukifanya. Daniel alirejea ndani na kwenda kukaa katika meza karibu kabisa na wale polisi. Wakati huu alimuita mhudumu kwa mara nyingine na kumwagiza maji baridi mno. Baada ya muda maji yalifika, akalipa pesa kisha akayamimina katika glasi na kuanza kunywa taratibu. Muda wote alikuwa ameketi. Macho yalikuwa yakiwatizama wale askari kwa usiri mkubwa sana. Masikio ya Daniel yalikuwa yako makini kabisa kusikiliza kila neno katika maongezi yao. Mwanzo walikuwa wakiongea mambo ya kawaida wale askari, lakini mara baada ya pombe kukolea kichwani, askari hawa wakajisahau na kuanza kuzungumza habari za kazini. Daniel sasa hapa ndipo alipoweka usikivu mkubwa. Alihakikisha kuwa anasikiliza kila neno ambalo lilikuwa linatoka katika kila kinywa kwa umakini wa hali ya juu mno. Wakati maongezi yao, Daniel alisikia yule mama ambaye alifika kituoni alisema kuwa atazileta zile picha kesho, eh? Alisema kuwa ana picha pamoja na marafiki zake. Hebu tutaziona. Kwa kuwa Koplo Galula hakuwapo katika mkutano wa askari wa asubuhi, aliwauliza wenzake kwa sauti ya kilevi, mama gani huyo kwani alikuja? Basi maelezo yalianza kutolewa pale. Daniel aliendelea kusikiliza kwa muda, kisha kainuka na kutoka nje. Huyu Nisha huyu anaweza kuniharibia kila kitu. Kama nikimwacha akawapatia picha askari, lazima watanitambua. Au hata kama wasiponitambua, basi wataniingiza katika uchunguzi ambao unaweza kuniingiza katika matata. Hivyo ni lazima nimuue kabla polisi kupata taarifa ambazo wanategemea kuzipata kutoka kwa Nisha. Haya ndiyo mawazo yaliyokuwa yanazunguka kwenye ubongo wa Daniel kwa sasa. Alitambua wazi ya kwamba ipo siku atakamatwa, lakini hakutaka kukamatwa kwake kuwe kwa urahisi kuliko kawaida. Alitambua wazi kama kiruhusu kitendo cha Nisha kuzikabidhi picha za watu ambao walikuwa wakisoma nao kwa askari polisi, basi kuna uwezekano mkubwa hatima yake ikawa karibu kuliko kawaida. Njia pekee ambayo Daniel alikuwa akifikiria ni kumuua Nisha kabla ya kumuua mtu mwingine yoyote. Kama akifanikiwa kumuua Nisha, basi atakuwa amefanikiwa kununua muda mwingine wa ziada ambao ungeweza kumsaidia yeye kumaliza mipango yake ya mauaji. Atakuwa ameshawaharibia polisi mipango yote na kuua kabisa matumaini yao ya kumkamata muuaji. Maana katika mambo makuu ambayo mtu unatakiwa kuyafanya uwapo katika vita ni kuhakikisha kwamba usiri wa mambo yako unaongezeka, lakini pia jambo ambalo ni kuu zaidi ni kuhakikisha kwamba unaharibu mipango ya adui yako kabla yeye hajapata kuiharibu mipango yako. Akili ya Daniel ikaingia katika mipango ya namna ya kufanikisha kifo cha Nisha. Maana ndio jambo pekee kubwa la msingi ambalo angeweza kulifanya na kujiona mshindi kwa muda mwingine zaidi na zaidi. Daniel alifikiri ni kwa namna gani ataweza kumpata Nisha, kwa sababu kati ya mambo ambayo yalikuwa yakimtatiza ilikuwa ni wapi ambapo angeweza kumpata Nisha, na ni kwa namna gani Daniel atafanikiwa kukamilisha mipango yake, ukizingatia kwamba muda tayari ulikuwa umeshakwenda kiasi kwamba ni vigumu kwenda nyumbani kwa mtu katika usiku kama huu. Hii mambo inataka kuwa ngumu sasa, Daniel alijisemea. Kila alipokuwa anafikiria ni kwa namna gani ataweza kumpata Nisha, alikuwa haoni njia yoyote. Jambo ambalo lilikuwa linampa ugumu Daniel ni kwa sababu alikuwa hafahamu sehemu ambayo Nisha alikuwa anaishi. Kama Daniel angelikuwa anafahamu nyumbani kwa Nisha, basi angelijaribu kutatua tatizo hili. Lakini nyumbani kwa Nisha kulikuwa ni kitendawili kwa Daniel. Hivyo ilikuwa ni vigumu kumpata Nisha katika usiku wenye giza nene kama hili. Njia nzima Daniel alikuwa akiwaza kuhusu swala la Nisha.
Lakini alitembea mpaka kafika nyumbani kwake bila kupata jawabu wala mpango ambao ulimpatia matumaini. Alifika akaingia ndani kwake, akaishia kufunga milango. Daniel alijitupa kitandani. Fikra zake Daniel ziliendelea kuzunguka huku na kule bila kuwa na mwelekeo wenye kuleta matumaini. Baada ya muda usingizi ulimchukua Daniel na kumsaulisha matatizo yake yote kwa muda. Vipi baba, unafikiri yule mwanamke ataleta picha ambazo ameahidi kuleta kesho? Da. Sijui kamanda wangu, maana si unaelewa haya mambo, lakini tuombe Mungu apate kuleta picha. Kama akifanikiwa kuzileta, basi tutakuwa na mahali ambapo panaweza kutupeleka karibu na lengo, na mwisho wa siku tutafanikiwa kumkamata muuaji. Yaani siku tukimkamata huyu muuaji, sijui tumfanye nini, ukizingatia ameua askari wenzetu na kingine ametusumbua sana. Hata mpaka sasa naona kama wananchi hawana imani na utendaji kazi wetu. Ni kweli, kwa vile hawatambui juhudi ambazo tunazifanya juu ya swala hili. Wananchi huwa hawaridhikagi hawa, hata uwafanyie nini, bora sisi tuendelee tu kutimiza wajibu wetu wa kazi. Yalikuwa ni maongezi baina ya askari wawili ambao walikuwa walindo katika usiku huu. Kwa kiasi kikubwa walionyesha kukata tamaa na matumaini yao yalikuwa yamekwisha anza kufifia. Mategemeo kuhusu picha ambazo Nisha alikuwa ameahidi kuzileta ndiyo mategemeo makuu ambayo ilikuwa imebaki, kwa sababu hakukuwa na namna nyingine ambayo ingeweza kuwakaribisha karibu na hitima kuu ya lengo lao. Kila kukicha muuaji alikuwa akifanya mauaji yake. Wanawake watatu pamoja na kundi la askari waliouawa siku moja ilikuwa ni deni kubwa ambalo kila askari alikuwa amelibeba katika mikono yake, na njia pekee ambayo ingelifaa kulilipa deni lile ni kuhakikisha kwamba muuaji asiyejulikana anakamatwa na sheria inafuata mkondo wake. Karibu mama, karibu sana. Tunashukuru umefika, maana tulikuwa tukiwaza huenda usingelikuja. Ilikuwa ni lazima nije jamani. Kwani mnaponiona hapa najaribu kuyalinda maisha yangu kutokana na muuaji ambaye amefanya mauaji mengi mpaka sasa. Nimekuja na zile picha ambazo niliahidi kuwa nitazileta leo. Ziko wapi hizo picha mama? Afande Chacha aliuliza. Nisha aliingiza mkono katika mkoba wake na kutoa bahasha ambayo alimpatia Afande Chacha. Bila kupoteza wakati alifungua bahasha ile na kutoa picha kadhaa ambazo ziliwekwa juu ya meza na kuanza kuzitazama kwa umakini. Nyuma yake walikuwa askari kadhaa ambao nao walikuwa wakitazama picha pamoja naye. Baada ya dakika kadhaa kila mtu alikuwa ametazama picha zile. Afande Chacha aliinua macho yake na kutazama nyuso za askari wote ambao walikuwa wamejikusanya kituoni katika wakati ule. Kila nyuso ilikuwa na kitu cha kuzungumza. Hii ilikuwa ni dhahiri kubwa kuna kitu ambacho walikuwa wamegundua kutoka katika zile picha. Na waombeni msizungumze chochote kwanza. Hebu ngojeni tumsikilize huyu mama tuone atasema nini. Alisema Afande Chacha, ambaye alimwambia yule mwanamama ataje majina ya watu ambao walikuwapo katika kila picha. Kutoka kushoto akasema ni mimi Nisha. Huyu kaka anaitwa Daniel. Huyu mwingine ni yule dada anayeishi Mlimani Park, Lea. Huyu ni Mwanaidi. Hao wengine watatu ni wale marehemu waliokwisha kuuawa. Askari waliendelea kutizama picha zile kwa muda na kulinganisha na picha ambayo ilikuwa imerekodiwa na kamera za CCTV za hospitali ya Kigongoni. Daniel aliingizwa katika kundi la wahusika wakuu na haraka sana askari wakatumwa waende kumkamata. Askari waliondoka haraka haraka wakapanda garini wakiwa na silaha zao mikononi. Haukupita muda mrefu mlango wa Daniel uligongwa. Baada ya muda dakika kadhaa, askari waligonga bila kupata majibu. Walilazimika kuuvunja ule mlango. Askari mmoja alikoki silaha yake na kupiga risasi katika kitasa. Mlango kafunguka na Daniel alikuwa ndani. Alipoona anakamatwa, Daniel alipiga kelele na akasema no. Alishtuka kutoka usingizini. Daniel aliruka na kujikuta yupo chini sakafuni amesimama. Jasho lilikuwa likimtoka na mapigo yake ya moyo yalikuwa yakienda kasi kuliko kawaida. Nywele za kichwa chake zilikuwa zimesisimka mwili mzima. Mwili mzima ulikuwa unamsisimka kwa hofu Daniel. Uoga kukamatwa ulikuwa umeujaza moyo wake. Daniel alitetemeka kwa hofu. Ndoto hii iliushtua moyo wake wala hakuweza kukumbuka nini maana yake.
Daniel alienda na kujitazama katika kioo chake na kutambua kwamba kilikuwa sawa, wala hapakuwa na matatizo yoyote. Aliinua macho yake na kutazama saa yake. Ilikuwa ni majira ya saa 9 kasoro za usiku. Daniel alirejea kitandani kwake akajitupa tena, lakini safari hii usingizi haukumpata kabisa, wala hakuweza kufumba macho yake na kupata usingizi. Kichwani mwake taa nyekundu ilikuwa ikiwaka kuashiria kwamba kulikuwa kuna hali ya hatari kubwa sana mbele yake. Daniel aliendelea kuwaza, maana alitambua wazi ya kwamba kama akishindwa kufanya kitu chochote katika muda huu mchache ambao ulikuwa umebakia, basi ndoto ambayo alikuwa anaiota muda mchache uliopita inaweza kugeuka na kuwa kweli, na matokeo yake ni kwamba atakuwa amefeli katika kila kitu ambacho alikuwa amekipanga, na hata vile ambavyo alikuwa amekwisha kuvifanya vitakuwa havina maana yoyote. Ni lazima nifanye kitu, alisema Daniel. Daniel alikuwa anatambua fika ya kwamba uamuzi wa mwisho wa hatima ya maisha yake ni yeye mwenyewe. Ukizingatia hakuwa na marafiki, ndugu wala jamaa wa karibu ambaye angemshauri wala kumshirikisha jambo lolote katika mustakabali wa maisha yake. Na hata kama angekuwa na hao ambao wangeweza kuwa naye karibu, ingemuia Daniel vigumu kuliko kawaida kuwashirikisha siri za moyo wake. Kwa maana wakale walikwisha kusema, daima hakuna siri baina ya watu wawili. Wakisha kuwepo watu wawili katika siri, basi siri haiwezi kuwa siri tena. Katika maisha yake yenye misukosuko, Daniel aliweza kustahimili kuwa na uso unaoonyesha tabasamu muda wote. Haikuwa rahisi kutambua maumivu ambayo yalikuwa yamejaa katika uvungu wa moyo wa Daniel. Daima aliweza kuficha maumivu yake kwa kujichanganya na watu, na siku zote alihitaji furaha ili kuficha maumivu yake. Haikuwa rahisi kutambua ni mangapi moyo wa Daniel umeyapitia na kuyavumilia mpaka kuamua kufanya mauaji ya watesi wake. Wala hakuna ambaye angeliweza kutambua ni kwa gharama gani Daniel aliamua kuyavumilia yote kabla ya kuanza kufanya maamuzi kwa kufanya maangamizi kwa malipo ya wasichana walioshiriki pamoja kumpa maumivu yaliyodumu milele katika moyo wake. Wakati mwingine Daniel alitamani kumtafuta mtu ambaye angeshirikiana naye katika mipango yake, lakini akikumbuka mambo kadhaa ambayo ilikuwa imekwisha kuwapata rafiki zake katika siku za nyuma, alikuwa akikata tamaa ya kushirikiana na mtu awe yeyote yule katika mambo ambayo yalikuwa yakihatarisha uhai wake kwa ujumla. Daniel alikumbuka miaka kadhaa iliyopita akiwa anafanya kazi kama mchimbaji mdogo wa madini katika migodi ya Merelani Arusha. Marafiki zake kadhaa walifanya mpango wa magendo na kutaka kuiba mgodi ili kusudi wapate kwenda kuuza na kujipatia kiasi cha pesa cha ziada. Katika mpango ule, Daniel alipata taarifa ya kwamba marafiki zake walisalitiana na matokeo yake waliishia kukamatwa na kuingia katika matatizo ambayo yalikuwa vigumu mno wao kujinasua. Kutokea siku ile, Daniel alitengeneza sheria mpya katika maisha yake. Kama nahitaji kukamilisha mambo yangu kwa haraka zaidi, basi napaswa kufanya mambo yangu peke yangu. Lakini kama nataka kutumia muda mwingi na kwa ufasaha, basi napaswa kufanya yote nikiwa na mjumuiko na watu wengine. Hii ndiyo sheria aliyokuwa akiitumia kwa kipindi kirefu zaidi katika maisha yake, na ilimsaidia Daniel kufanya na kufanikiwa mambo mengi zaidi kuliko ilivyokuwa anatarajia. Usiku uliendelea kusogea kwa utaratibu kuliko kawaida. Sekunde zilikuwa zikienda kama zikuwa hazisogei, kiasi kwamba dakika na masaa nayo yalikuwa kama yamesimama hivi. Daniel aliendelea kulala kitandani kwake akijaribu kufikiria mustakabali wa maisha yake. Swala kuhusu Nisha liliendelea kumsumbua. Liliendelea kumsumbua akili yake Daniel asiweze kujua afanye nini. Huu ndio wakati Daniel alipojihisi kuwa yupo njia panda, asiweze kujua ni upande gani anapaswa kwenda. Kila alichokuwa anakifikiria hakikuonyesha kumpatia tumaini lolote lile. Kwa mara ya kwanza Daniel alianza kuhisi kazi yake inataka kumshinda, kwa sababu kila alichokuwa anakifikiria hakikuonyesha ya kwamba manufaa yoyote kwake.
Mipango yake yote iliishia kugonga mwamba, na swali moja lililokosa majibu liliendelea kuzunguka katika kichwa chake. Nitafanya nini siku polisi wakinikamata na kunitambua kwamba mimi ndiye muuaji? Naam. Sauti ya jogoo ilisikika kuashiria mapambazuko. Ndege walikuwa wakisikika kwa mbali wakitoa milio iliyokuwa ikiashiria ukuu wa Mungu. Kwa mbali katika milima ya Islay, jua lilionekana kuibuka kutoka katika mawingu na kuangaza watu wote wema na wabaya katika mji mdogo wa Mto Mbu. Milio ya magari ilisikika na baadhi ya wazazi walisikika wakiwaaga watoto wao wakiwa wanaenda shule. Ilikuwa ni siku njema zaidi iliyokuwa na kila aina ya baraka za Mungu. Watu waliamka na kuanza kuhudhuria maeneo yao ya kazi kwa ajili ya kufanya utekelezaji wa majukumu ambayo yamekuwa yakiwahakikishia kupata mkate wa kila siku. Vivyo hivyo kwa askari wa kituo cha polisi walifika kituoni kama ilivyo ada. Mafaili mbalimbali ya kesi yalipata kusomwa na watuhumiwa waliokuwa rumande waliwahishwa mahakamani ili kusudi kuipokea iliyokuwa haki yao kisheria. Askari wengine, msikilizaji, walikuwa wameketi kwa hamu kusubiria ujio wa Nisha ili kusudi wapate kuzipokea picha na kuona kama kuna uwezekano wa kumtambua muuaji katika picha zozote ambazo mwanamama huyu atapata kuja nazo. Kila mtu alikuwa ametulia akisubiri ni muda gani atapata kufika huyo Nisha. Afande Chacha alipata kufika. Akaishia tu kupeana salamu na askari wadogo waliokuwapo hapo kituoni. Kwa wakati ule aliingia ofisini na kuendelea kusoma taarifa fulani ambazo zilikuwa zimeandaliwa kwa namna ambayo ilikuwa ikionyesha mtiririko wa matukio ya mauaji. Wakati anasoma, Afande Chacha alitambua ya kwamba kuna kitu cha ajabu kilikuwa kimejificha katika shughuli nzima ya mauaji ya wanawake watatu ambao walikuwa wanadaiwa kuuawa na mtu mmoja. Afande Chacha aliona kuwa muuaji alikuwa akikamilisha shughuli zake za mauaji katika wakati wa usiku, wala sio katika wakati mwingine. Hata kwa yule mwanamke aliyekuwa ameuawa katika hospitali ya Kigongoni, naye mauaji yake alikuwa amekamilishwa wakati wa usiku. Hii ilikuwa ni ishara wazi kwamba kulikuwa kuna umuhimu wa kuweka doria kali wakati wa usiku ili kuwakamata watu ambao watakuwa wamezunguka katika usiku wa manane. Afande Chacha alianza kuamini ya kwamba hii ilikuwa ni njia pekee ya kumdhibiti muuaji, kuweka doria usiku. Baada ya dakika kadhaa, mlango wake uligongwa. Unaweza kupita. Alitoa ruhusa. Askari aliyekuwa anagonga aliingia na kumpa taarifa ya kwamba mwanamke ambaye alikuwa anasubiriwa alikwisha kufika. Afande Chacha aliinuka kutoka katika kiti chake na kwenda moja kwa moja katika ukumbi wa mkutano ambapo alikuwa amepanga kukutana na askari wote mara mwanamama huyo atakapofika. Baada ya salamu na taratibu nyingine za kiofisi, Nisha alizitoa picha na kuzikabidhi kwa Afande Chacha. Afande Chacha alitazama zile picha kwa umakini zaidi. Aliweza kuwatambua marehemu watatu pamoja na Nisha aliyekuwa amesimama mbele yake. Baada ya kuzitazama picha zaidi na zaidi, alimuuliza Nisha, na huyu mwanaume aliyesimama hapa ni nani? Huyo ni kijana fulani anaitwa Daniel. Kwa sasa anafanya kazi, anauza viazi mviringo katika soko la Mzambarauni hapo. Askari, hakikisheni nendeni mkamkamate huyu kijana. Ila hakikisheni kuwa hamleti maafa yoyote wala upotevu na uharibifu wa mali zake wala za watu wengine. Ndio afande. Askari waliitikia na kutoka kwenda kutekeleza amri ya Afande Chacha. Wakati huu Chacha alibaki na Nisha akijaribu kumuuliza maswali kadhaa kuhusu mambo waliokuwa wakiyafanya katika kipindi cha nyuma. Nisha alitoa maelezo ya kutosha kuhusu kila kitu ambacho alikuwa akiulizwa. Alilazimika kueleza kila kitu, maana alitambua ya kwamba alikuwa karibu kuyapoteza maisha yake. Askari waliokuwa wametumwa kwenda kumkamata Daniel walifika na kukamilisha taratibu kulingana na mujibu wa kazi yao. Walimwonyesha Daniel vitambulisho na pia walimpatia Daniel barua ya kumwonyesha kwamba alikuwa akihitajika kituoni.
Daniel alifunga biashara yake na kuhakikisha kwamba usalama wa mali zake upo. Akiwa mwingi wa hofu, Daniel aliongozana na askari wale kuelekea kituoni. Mapigo yake ya moyo yalikuwa yakidunda kwa kasi kutokana na uoga ambao ulikuwa umemjaa moyoni mwake. Nahisi sina cha kufanya zaidi, alijisemea Daniel akiingiza mguu wake katika milango ya kituo cha polisi cha Mto wa Mbu. Askari walirudi na kukaa katika nafasi zao za kawaida mara baada ya Daniel kuingia kituoni. Kila mmoja alimtazama kwa namna ambayo aliyeweza kumtazama mpaka pale Daniel alipopewa nafasi ya kukaa. Nisha alitambua macho yake akimtazama Daniel kama vile alikuwa ameona kitu cha ajabu machoni mwake. Ulikuwa umepita muda mrefu tangu mara ya mwisho kuonana naye. Ijapokuwa walikuwa wakiishi katika mtaa mmoja, lakini hawakuwa wakionana kwa urahisi kulingana na mambo ambayo waliwahi kumfanyia katika wakati wa nyuma. Ijapokuwa Nisha alikuwa anafahamu fika ya kwamba Daniel alikuwa hafahamu kitu chochote kuhusu mambo ambayo walikuwa wamemfanyia mama yake mzazi, nafsi yake ilikuwa ikimsuta. Alitambua wazi ya kwamba hakupaswa kufanya mambo ambayo alikuwa amemfanyia Daniel. Daniel alipokaa, Afande Chacha aliitwa. Baada ya utambulisho mfupi, Afande Chacha alitoa baadhi ya picha na kumkabidhi Daniel. Kisha akamwambia, "Je, unawafahamu watu ambao wanaonekana katika picha hapo?" Daniel alitazama kwa umakini picha zile. Kumbukumbu yake ilimrejesha mbali kuliko kawaida. Alikumbuka siku za nyuma pindi alipokuwa ameshibana na marafiki zake. Ilimuia vigumu kukataa Daniel eti ya kwamba hawafahamu watu hao wanaonekana katika picha, kwa vile na yeye alikuwa akionekana pichani. Hivyo Daniel alisema, "Ndio nawafahamu. Nawafahamu wote waliopo pichani, ni marafiki ambao nilisoma nao kipindi cha nyuma katika shule ya sekondari Manyara." Daniel alitoa majibu yake bila kuwa na chembe ya wasiwasi, kwa kuwa alifahamu ya kwamba umakini wake katika kutoa majibu ndio kitu pekee ambacho kingeliweza kumwokoa kutoka katika mikono ya sheria ambayo ilikuwa iko karibu kumkamata kwa sasa. Daniel alitambua kuwa umakini ndio kitu pekee ambacho alikuwa anakihitaji asije akajichanganya katika maelezo yake. Baada ya Daniel kutoa maneno yale, Afande Chacha akamuuliza, "Uhusiano wako na watu hawa kwa sasa ukoje?" Uhusiano wote kwa sasa upo kawaida tu, wala sina tatizo nao, ijapokuwa mawasiliano yetu yamekuwa adimu kulingana na mihangaiko ya kila siku ya kutafuta maisha. Nafikiri wazi kwamba nyie mnaelewa kwa sasa hivi, bila kuchakarika maisha ni magumu sana. Ili kuhakikishia kwamba sina matatizo nao, nimehudhuria katika mazishi ya marafiki zangu wale watatu ambao waliuawa kikatili na mtu asiyejulikana. Ina maana na wewe hiyo taarifa ya kifo ulikuwa nayo? Jamani, nani ambaye hafahamu kuhusu mauaji ya watu hawa watatu? Mji mzima unazungumza kuhusu mauaji ambayo yanaendelea. Mimi ni nani hata nisisikie habari hizi ambazo zimeenea kila kona ya mji? Ukizingatia kazi yangu ninayoifanya inanikutanisha na watu wengi kila siku, habari nyingi pia nakutana nazo niwapo katika shughuli zangu za kila siku. Askari waliendelea kuchukua maelezo. Daniel aliendelea kuhakikisha kwamba hawatoki katika mstari wakati anajaribu kuwajibu maswali kadha wa kadha ambayo yalikuwa yanaulizwa. Moyoni mwake Daniel alikuwa anafahamu ukweli wa mambo, na moyoni mwake alikuwa anafahamu ni kwa sababu gani alikuwa ameitwa kituoni. Baada ya muda, Afande Chacha akasema, "Kijana, tumekuita hapa kituoni ili kutaka kuchukua maelezo kutoka kwako. Mbali na kuwa miongoni mwa watu ambao mlikuwa karibu sana katika kundi lenu, kuna sababu kadhaa ambazo zimetufanya tukuite mahali hapa. Katika picha ambayo tulipata kuichukua katika hospitali ya Kigongoni, unaonekana kuwa unafanana na mtu ambaye alionekana katika CCTV kamera za hospitalini. Unalizungumziaje jambo hili?" Daniel alitambua wazi ya kwamba swali aliloulizwa lilikuwa linamlenga kumkamatisha kichini chini. Akili yake ilifanya kazi kwa haraka kuliko kawaida. Alikuwa na uwezo wa kutambua malengo ya wale askari mapema sana kuliko walivyokuwa wamefikiria. Katika swali ambalo alikuwa ameulizwa Daniel akasema, "Afande, habari hizo unazozisema hazina ukweli wowote kwangu.
Mtu ambaye alionekana katika kamera sio ni mimi, labda mtu mwingine. Naweza kuhakikishia jambo hili kwa sababu mimi sio mtu ambaye mnanitafuta. Jaribu kutazama kwa umakini, sio mimi, mnanisingizia bure afande. Wakati huu Nisha alikuwa ameketi akiwa anamtazama na kumsikiliza Daniel. Moyoni mwake alikuwa akijilaumu kwa kumwingiza Daniel katika matatizo kwa kuwa alikuwa hafahamu chochote ambacho kilikuwa kimejificha katika uvungu wa moyo wa Daniel. Kwa namna moja ama nyingine, alikuwa akimwonea huruma kwa kuwa askari walikuwa wanamchukulia Daniel kama mhalifu kwa kiasi fulani. Baada ya muda wa maelezo mengi na majibizano ya kutosha, askari walienda mapumzikoni na kumwacha Daniel akiwa ameketi katika kiti chake ambacho alikuwa ameketi. Daniel hakuwa na wasiwasi kwa kuwa alikuwa na uhakika katika kila kitu ambacho alikuwa anakifanya. Alikuwa amekifanya kitu kwa umakini mkubwa sana kiasi kwamba haikuwa rahisi kujiingiza mkenge katika mikono ya sheria. Moyoni mwake ghadhabu yake iliongezeka maradufu juu ya Nisha. Daniel aliuapia moyo wake kumuua Nisha kifo kibaya ambacho kilikuwa kina maumivu makali kuliko kawaida. Ukizingatia kwamba Nisha na mwenzake ndio waliokuwa chanzo cha yeye kuamua kufanya mauaji, na sasa Nisha amefika kituoni ili kuhakikisha kwamba Daniel anaingia katika mikono ya polisi. Daniel alijiapa moyo na alikuwa ana imani ya kwamba haiwezi kuchukua muda mrefu kabla ya yeye kukamilisha mpango wake. Najua siku ya leo haiwezi kupita kabla ya sakata langu la polisi halijaisha, alijisemea Daniel. Na kama mambo yangu na hawa askari yakiisha katika siku ya leo, na uhakika Nisha hautopata nafasi ya kuona mwanga wa siku ya kesho. Daniel aliendelea kuwaza. Muda ulizidi kuyoyoma, na baada ya dakika nyingi askari walirejea na kumkuta Daniel akiwa ameketi sehemu ambayo alikuwa ameketi mwanzo. Maongezi yao yaliendelea kwa muda mrefu bila kufika tamati. Daniel alitumia kila namna na kila aina ya maneno ambayo alikuwa anaweza kuyasema, lakini askari walikuwa hawataki kuelewa wala kuamini kile ambacho kijana Daniel alikuwa akiwaambia. Ili kukata mzizi wa fitna, Afande Chacha aliagiza askari kadhaa wenye silaha kuongozana na Daniel. Walienda mpaka Mzambarauni ambapo walibeba vitu vya Daniel na kuanza safari ya kuelekea nyumbani kwake, ili kujihakikishia kwamba wewe hauhusiki na mauaji haya. Tunaenda kukagua nyumbani kwako ili kuona kama uko salama bila hatia yoyote. Jambo kuu la msingi, tunahitaji utuonyeshe kitambulisho chako kama ulikuwapo katika watu ambao walikaguliwa na askari siku ambayo tuliwapoteza mashujaa wetu. Daniel hakuwa na cha kuchagua, kwa sababu hata angekataa kuwapeleka nyumbani au angekubali, hakukuwa na uwezo wa kubadili kitu chochote kwa kuwa alikuwa yuko peke yake na polisi walikuwa ni wengi na walikuwa wakilindwa na mkono wa kisheria. Ijapokuwa moyoni mwake Daniel alikuwa na hofu, lakini hakuwa na kitu cha kufanya zaidi ya kukubaliana na hali halisi. La sivyo aingie matatani moja kwa moja. Haiwezekani. Askari walionekana kuwa na hasira kali kama vile morani wa Kimasai walipopandisha mori. Hawakutaka kusikiliza kitu kingine zaidi ya kusikia kwamba safari ya kuelekea nyumbani kwa Daniel imeanza. Baada ya kuhakikisha taratibu zote na kanuni za sheria zilikuwa zimezingatiwa na kufuatwa bila kuvunjwa, walianza safari ya kuelekea nyumbani kwa mtaalam Daniel. Kutoka zilipokuwa ofisi za polisi katika mji wa Mtombo, ambapo walirejea kukamilisha taratibu ambazo walikuwa wametambua ya kwamba walikuwa wanapaswa kukamilisha taratibu kadhaa kabla kuongozana na Daniel mpaka nyumbani kwake. Gari la polisi lilitembea kutoka barabara ya vumbi na kuikamata ya rami na kuwa kama wanaelekea Kigongoni ili kufika mtaa wa Mnazi Mmoja ambapo ndipo alipokuwa anaishi mtaalam Daniel. Haukupita muda mrefu gari ya polisi ilipita na kusimama mbele ya nyumba ya Daniel. Askari walishuka kutoka katika gari na Daniel naye alishuka pia ili kusudi awaruhusu wapate kuingia ndani ya nyumba yake. Lakini kabla hajawaruhusu kuingia ndani ya nyumba yake, kuna wazo la msingi ambalo liliingia katika kichwa cha Daniel. Hivi itakuwaje kama ukiingia ndani ya nyumba yangu?
Kuniwekea vya kuniwekea, nitakuja kuwa mgeni wa nani? Na ni nani atakayeamini kwamba mimi sihusiki kwa lolote au chochote katika hili? Ijapokuwa mhusika ni mimi, wakinitambua kwamba ni mimi, basi na uhakika kwamba maisha yangu yataenda kuwa magumu kuliko kawaida. Baada ya kutambua ya kwamba kuna uwezekano akapewa kesi ambayo haimuhusu, basi Daniel alilazimika kupambana kwa namna ambayo alikuwa anaweza. Hivyo kabla ya kufungua mlango wa nyumba yake, Daniel alifungua kinywa chake na kusema, nisingependa kama polisi wote mngeliingia ndani ya nyumba yangu, maana mimi na uhakika kwamba nyumba yangu ipo salama. Ila sijui kuhusu nyewe wenyewe, msije mkanipatia kesi ambayo sihusiki nayo. Kwa kusema hivyo, Daniel aliwaomba kwamba waingie majirani kadhaa ili kusudi wapate kukaa kama mashahidi kwa tukio ambalo lilitakiwa kuendelea ndani ya muda mfupi ujao. Bila hiana, polisi waliona kwamba wazo ambalo alikuwa amelitoa Daniel ilikuwa ni sahihi zaidi. Hivyo walilazimika kuwaita majirani wawili wawe mashahidi katika kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Baada ya mashahidi kufika, Daniel aliwapatia polisi ufunguo ili kusudi wapate kuingia ndani ya nyumba yake na kufanya ukaguzi kama ambavyo walikuwa wamepanga kufanya. Haraka haraka polisi walifungua mlango na kuingia ndani ya nyumba ya Daniel. Muda wote Daniel hakuonyesha kuwa na wasiwasi wowote ule. Alikuwa mwingi wa kujiamini kwa kuwa alikuwa na imani ya kwamba nyumba yake ilikuwa salama salimini. Siku mbili zilizopita, Daniel aliwasili maeneo yake ya kawaida ya kazi ili kusudi kuendeleza shughuli zake za kujipatia mkate wa kila siku. Alionekana mwenye furaha kuliko kawaida. Alizidi kumshukuru Mungu kwa baraka na rehema zake kumjalia kuiona siku mpya kila siku. Daniel alitambua kwamba alikuwa analazimika kushukuru kwa kuwa alikuwa anajitambua ya kuwa alikuwa ni muovu. Hivyo kwa kuwa rehema za Mungu tu ndio maana alikuwa na nafasi ya kuiona siku mpya kila siku. Akiwa kazini kwake, mtoto mdogo wa Kimasai alipata kupita karibu yake. Baada ya kumtazama Daniel, aliona kuna kitu cha umuhimu ambacho alikuwa na uwezo wa kukipata kutoka kwa mtoto yule. Hivyo Daniel alimuita na bila hiana mtoto alifika na kumsikiliza Daniel. Baada ya maongezi ya muda mrefu, Daniel alitoa noti ya shilingi 2000 na kumkabidhi mtoto yule, kisha mtoto yule akamwaga Daniel na kuondoka. Daniel alikuwa ni mjanja. Aliona kitambulisho ambacho wanaume waliokuwa wamekaguliwa na polisi walikuwa wamepewa. Hivyo alitumia bahati hii kukipata na alifanikiwa. Kwa kuikiingiza kitambulisho hiki mikononi mwake, Daniel alikuwa msafi kabisa katika masuala ya polisi. Daniel alitambua wazi kwamba ipo siku atakihitaji kile kitambulisho, hata kama sio leo, basi kesho kutwa, hata siku za baadaye. Masaa 10 yaliyopita, saa 9 usiku, Daniel alikuwa ameketi juu ya kitanda chake akitafakari ndoto ambayo alikuwa ameiota muda mchache uliokuwa umepita. Mwili wake mzima ulikuwa ukimtetemeka kwa hofu kwa sababu ndoto aliyokuwa ameiota ilikuwa imemshtua kwa kiasi kikubwa mno. Joto liliendelea kutiririka kwenye mwili wake na kuloanisha shuka aliyokuwa ameitandika juu ya kitanda chake. Basi Daniel alikuwa akiwaza kichwani mwake, kwa nini sijawahi kupata ndoto kama hii katika siku yoyote ile miongoni mwa siku nyingi ambazo zilikuwa zimepita? Kwa vyovyote kuna ulazima mkubwa wa kuhakikisha kwamba nafanyia swala hili kazi, maana linaweza likanigharimu. Nakumbuka nikiwa mdogo nilishawahi kuota kuhusu mafuriko kujaa na kuharibu mali nyingi sana za mamangu. Na swala hili lilitokea kweli, na kuna uwezekano mkubwa swala hili litakuwa kweli, hivyo napaswa kulifanyia kitu ili kusudi kuepukana na balaa ambalo linaweza kuwa mbele yangu katika siku chache zijazo. Baada ya kushauriana na halmashauri ya ubongo wake, Daniel aliamka na kukusanya kila kitu ambacho alikuwa na uhakika kingeweza kumuingiza katika matatizo. Na baada ya kuhakikisha kwamba alikuwa amekusanya kila kitu, Daniel aliondoka na furushi lake mpaka sehemu ambayo alikuwa ameficha zana zake za kazi kwa muda mrefu uliopita. Siku ile ambayo alikuja usiku, na kuifungua. Kama ulisikiliza vizuri, utakuwa unakumbuka siku Daniel alipoondoka kwenda kuongeza silaha za maangamizi alizokuwa amezificha kando ya mto Mwamundu. Alifika basi pale na kufukua shimo lake na kuficha kila kitu ambacho alikuwa amekusanya katika usiku ule. Daniel alirejea nyumbani na kuhakikisha kwamba kila kitu kilikuwa salama salimini. Na baada ya kuhakikisha kwamba nyumba ilikuwa iko vyema, Daniel alijitupa kitandani na kupumzika. Naam. Kama Daniel alivyokuwa akitarajia, nyumba yake ilikuwa salama mbele ya macho ya polisi wote ambao walikuwa wameingia ili kufanya ukaguzi ambao walikuwa wamepanga kufanya. Walitafuta kila kona ya nyumba na kuhakikisha kwamba hapakuwa na kitu chochote ambacho kilikuwa kinaweza kuwatia wasiwasi ya kwamba Daniel alikuwa ni muuaji. Waliporidhika nafsi zao, kiongozi wa ule msafara akasema, hatujabahatika kupata kitu chochote ndani ya nyumba yako hii, inakufanya kuwa hauna hatia, lakini kabla ya kuondoka tungependa utuonyeshe kitambulisho ambacho tulikuambia utuonyeshe. Bila kupoteza wakati, Daniel alienda mpaka kwenye drawer yake na kukitoa. Askari walikitazama na kujihakikishia kwamba kilikuwa kitambulisho halisi. Hivyo hawakuwa na sababu yoyote ya kuendelea kumwaza Daniel kama mtuhumiwa. Walilazimika kumwachia huru na kumwambia anaweza kuendelea na maisha yake. Naam. Daniel hakuamini kilichokuwa kimetokea katika muda mchache ambao ulikuwa umepita. Alitambua kuwa kama asingeshikwa na machale na kufanya kila kitu ambacho alikuwa kikiona kuwa kilikuwa sawa kwa usalama wake, basi sasa zingekuwa zinazungumzwa hadithi nyingine kuhusu jina lake. Lakini kwa kuwa alikuwa amepita salama katika suala hili, Daniel akajisemea, Nisha, umefanya jaribio ambalo hakuna hata mmoja kati ya niliyokuwa nimewaangamiza alijaribu kulifanya. Hii inaonyesha kwamba wewe ni hatari, eh? Kama nikikuacha ukaendelea kuishi, basi siku zangu zitakuwa zinahesabika mno. Nitahakikisha kwamba na kulipa sawasawa na matendo yako. Wote mtahangaika huku na kule, lakini kwa vyovyote mtaishia katika mkono wangu. Katika siku chache zijazo, na kuhakikishia kwamba hautokuwepo duniani kuutazama mwangaza wa jua. Haijalishi ni kwa gharama gani, ila nitahakikisha kwamba ninautoa uhai wako Nisha, alisema Daniel. Msikilizaji, moto unazidi kuwaka. Hivi siku Daniel ikikamatwa itakuwaje? Usikose mwendelezo wa simulizi hii inayoitwa Hukumu ya Penzi. Daniel anatenda hukumu ya kifo kwa wapenzi wake ambao waliwahi kumuumiza nyakati za nyuma.